Mwenyekiti wa CCM hapa, wananchi walishapewa vile vibali vyote na serikali, na wananchi wale wanazuiliwa na viongozi pia kuipeleka serikali mahakamani. Kwa sisi baraza la madiwani tulishauri kwamba itumike hekima na busara ya hali ya juu, kwamba viongozi wetu wa serikali itumike hekima na busara ya hali ya juu, kwa sababu viongozi wetu wapo, tulitamani hili jambo litumike kwa namna hiyo. Lakini lingine, wananchi hawa wana mikopo mikubwa kwenye hizi biashara na ni wadau wakubwa. Kwa hiyo kelele zilizoko Songwe sio kama vile tunavyofikiri. Kelele ni nyingi, na hata Songwe kwenyewe ni kama vile hakutawaliki saizi likija swala la mkaa. Lakini tulishauri mkaa upo hapa, umeshanyeshewa na mvua. Haya, serikali sawa, tumewazuia, mkaa umenyeshewa na mvua, tunafaidika nini? Maana yake sasa yani hata lile zuio maana yake linakaa kama mkao wa kumkomoa mtu. Ukikamata sukari Tunduma ukiwa nazo, yani ukiziweka tu store, maana yake zuio lako lile linakuwa haliko sawa. Leo mkaa upo umeshanyeshewa na mvua, hauna kazi. Baadaye tutakuwa tumewavunjia watu mitaji yao, yani kuna athari kubwa sana. Zile mbegu za korosho tunaogopa tukapande wapi? Na tayari tumeshahamasisha kwamba kilimo cha korosho, mbegu zimekuja ni nyingi. Huu UWAKOSO ni ushirika wa wakulima wa korosho Songwe. Tuko watu wengi sana kwenye ule ushirika. Lengo ni kwamba hili zao la korosho tulihamasishe liweze kukua zao bora. Sasa hizi watu tuko na mbegu, tunaogopa kwamba je, ukija kupanda hapa sio sehemu halali. Kwa sasa manake serikali inafanya vitu viwili. Upande B inachochea, upande A inakuvuta nyuma. Sasa hapo tunakaa kwenye hali ambayo sio nzuri. Kwa hiyo tuombe sana, kwa sababu wewe mwenyekiti kwa nafasi yako ni kiongozi wetu wa chama, ili jambo liamuliwe kwa hekima kubwa na busara kubwa.
Waliruhusu TFS
TFS na
wakatoa vibali vya kuchoma mkaa, watu wana leseni. Ndio kitu ambacho kipo. Ni mgogoro ambao hauleti tija katika wilaya. Huo ndio ukweli. Huo mgogoro hauishi kwa sababu sasa hivi ukiingia kwa yeyote ambaye ni mwakilishi wa mwananchi anasemea vibaya swala hili.
Kwanza, hao wanaosema wanamiliki maeneo hayo, je, wanamiliki kwa mujibu wa sheria? Kama sheria ya ardhi inataka kwa ngazi ya kijiji, inataka kijiji kitoe hekari sio zaidi ya hekari 50, na kuna watu wanamiliki hekari zaidi ya 500, je, wanamiliki kwa mujibu wa sheria ya ardhi? Ndio hoja ya serikali ilikuwa ya kwanza. Lakini ya pili, serikali ikajiuliza, je, kama hoja ni kuvuna mkaa kwa makubaliano yaliyoingiwa kati ya wanaosemwa wakulima na wavunaji wa mkaa, je, ipo nia ya dhati kweli kwamba uvunaji huo unafanyika ili kufanya kilimo? Sasa kipimo kilikuwa, kwa mfano hapa tulipo, Mheshimiwa Mwenyekiti, ukitazama rundo la mkaa linaloonekana lile kule mbele kabisa kule, ukiangalia hiki kipande ambacho tayari kimeshavunwa mpaka ukufike kule mbele ni eneo kubwa sana. Ukiingia humu katikati huwezi kuona zao lolote ambalo limepandwa, ukiondoa kanisa la Moravian ambao wao pamoja na kuvuna eneo dogo pia, ingawa si kwa mujibu wa sheria, kwa maana ya umiliki, hawamiliki kwa mujibu wa sheria, lakini angalau kuna mikorosho ilipandwa kuanzia msimu wa kilimo mwaka wa jana na hata huu tuliopo sasa hivi. Kwa hiyo, lakini hoja ya pili ilikuwa je, hao waliovuna hiyo miti wamevuna kwa kufuata taratibu? Kwa sababu yapo maeneo, Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imeona kwamba kuna miti imekatwa haitakiwi kukatwa. Zaidi ya miti 150 imekatwa kweupe kabisa, lakini haikuruhusiwa kukatwa kama ambavyo imekatwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, hilo la kwanza la umiliki kwamba je, wanamiliki kisheria, hilo ilionekana kulikuwa na changamoto kwa mujibu wa serikali. Lakini la pili ilikuwa ni je, ni nani anayeweza kuthibitisha kwamba hapa palipokatwa miti kwamba sasa kinatakiwa kifanyike kilimo, kwamba ni sehemu ya kilimo. Kwa hiyo iliombwa kwamba hebu tupatiwe kwanza mpango bora wa matumizi ya ardhi wa kijiji husika, kwamba eneo hili tumepanga kwa ajili ya kilimo, eneo hili ni kwa ajili ya makazi, eneo hili ni kwa ajili ya majengo ya serikali, eneo hili ni kwa ajili ya uhifadhi. Taarifa hiyo ipatikane, halafu serikali kisha kana kujiridhisha, basi kama ni eneo la kilimo na limetengwa kwa ajili hiyo, basi Serikali itaruhusu. Kwa hiyo hayo mambo mawili matatu ndiyo yaliyopelekea zoezi la uvunaji wa mkaa kwenye eneo hili lisimame kwanza mpaka serikali itakapojiridhisha na kuona kwamba hayo yamefuatwa, basi shughuli hizo zitaendelea.
Lakini naona kuna hoja nzito ambayo ni ya wananchi. Mimi nafikiri nitabezi kwenye wananchi ambao wao wanasema wamepewa vibali. Sawa, wamefuata taratibu zote za uvunaji wa miti, mkaa, then wamezuiliwa. Inawezekana wananchi wamekopa pesa, na kama wamepewa vibali kwa mujibu wa watu ambao ni wataalamu, mimi nadhani wanaoadhibiwa inatakiwa waadhibiwe wataalamu, sio wananchi walioweka mikaa, kwa sababu wale wamefuata sheria, wamepewa vibali. Kama makosa mengine ni malayman, hawajui taratibu. Nafika tu kwa mkuu kama wa TFS, bwana, naomba kibali, nimeandikiwa kibali. Mimi nitajuaje kama mimi nimekosa? Leo unakuja kuniambia stop. Kwa hiyo tunakuwa kama tunamuonea nani? Mwananchi. Mimi nadhani sheria hizi za serikali ni nzuri, lakini tuangalie wale wanaoadhibiwa wanastahili adhabu. Kama walipewa vibali kimakosa na makosa sio ya kwao, ni ya wataalamu, waachiwe mkaa wao, wachukue waondoke.
Kweli mwenyekiti wa chama wilaya aliliomba jambo hili sana kwamba tusimame hapa, na nashukuru Mheshimiwa DC upo. Sisi kama chama tumesikia hili. Sisi kwenye ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi tunasisitiza utunzaji wa mazingira, lakini at the same time tunasisitiza upanukaji wa kilimo. Lakini hilo ndio naweza nikachukua, tunachukua tatizo hili kama tatizo zito sana katika wilaya yako, na mimi na mabarua mengine yako kule wilayani, kule mkoani. Lakini mlalamikaji mkuu katika maeneo haya lazima awe kati hawa watu watatu. Serikali tunaishukuru sana kama imeweza kubaini hilo, lakini ardhi ziko za aina tatu. Kuna ardhi ya kwanza inaitwa ardhi inayomilikiwa na serikali ya kijiji. Kuna ardhi hiyo inasimamiwa na serikali, halmashauri kuu ya kijiji. Haiwezi kutoa ardhi au hati miliki yoyote kwa mtu yoyote mpaka mkutano mkuu wa kijiji umefanyika. Ardhi ya pili inaitwa open land, hiyo inasimamiwa na kamishna wa ardhi. Ardhi nyingine ya tatu ni ardhi ya hifadhi ambayo inasimamiwa na mamlaka zinazohusika za hifadhi. Kwa wakati wowote mimi kama Chama cha Mapinduzi tunasema hivi, lazima uwepo mpango mzuri wa matumizi ya ardhi kusudi nini? Tuepuke matatizo kama haya. Eneo kama hili, kama kijiji kinasema kwamba hili eneo tulipanga kwa ajili ya kilimo, mimi naomba mshauri, kama mnaona wametenga kubwa mno, muambie umetenga kubwa mno, ili watu wakipewa wasiingie kwenye usumbufu kama tunaofanya hivi. Sasa hili nadhani hilo agizo la jumla kwamba tumechukua jambo hili tunataka kulifanyia kazi kwenye vikao vyetu, lakini agizo la kwanza Mheshimiwa DC ni kwamba mfanye haraka sana haya maamuzi ambayo nyinyi mnayachukua kama ni uchunguzi, ili upatikane haki za watu ziweze kufanyika nini, ziweze kupatikana. Kwa sababu moja ya sera tunasisitiza kuondokana watu, tuwaondoe kwenye umaskini waje kwenye maisha nafuu. Sasa hapa kama nilivyosema kiongozi hapa, ni kama sasa tunachokifanya tunawatengenezea watu umasikini tena lindi kubwa. Watauziwa nyumba, wataharibu familia zao kwa kitu ambacho sisi kama viongozi wa serikali tumesababisha. Na wale mimi ninachopenda siku zote kushauri jambo hili kama likitokea lazima kuwepo na mnyororo wa adhabu. Mnyororo wa adhabu maana yake nini? Waliosababisha basi kutoa vibali vya awali kuwadanganya wananchi, na wenyewe wao wameshachukuliwa hatua, ndio wananchi hao wataridhika kwamba ni kweli serikali ina mpango mzuri na sisi. Hayo ndio naweza nikasema, lakini jambo sisi tumechukua, nadhani tuichukue hili jambo. Ni kero ambayo na sisi kama chama tunashughulika na kero. Sisi ni wapenzi sana wa mazingira, lakini wakati huo ni wapenzi wa kilimo, na hatuwezi kulala kutandika kitanda bado tumelala. Lazima uamke utandike tulale. Sasa hatuwezi kuandaa kilimo huku, na ndio maana taasisi zetu hizi hazisalimiani. Moja inahimiza kilimo, moja inapinga kilimo. Yaani unaona? Kwa hiyo kuna haja ya kufanya coordination ya taasisi za serikali. Tuwe tunaimba lugha moja. Na nyinyi watu wa chama muwe mnahusishwa sana na watu wa serikali. Ingawa sasa hivi imeibuka kitu cha kudharauliana. Watu wa serikali wanasema hawa wanasiasa cha nao. Sasa naye ni ngumu. Wanasiasa ndio tutabaki tunasimamia mambo haya. Mwisho wa siku watu wanakuja kwetu kama chama kilichounda serikali. Kwa hiyo muwe karibu na naomba kwa sababu DC yupo mshirikiane. Hile jawabu mmepata kwa sababu mwakisha mkuu wa mkoa, mshirikiane mpate majawabu ya haraka na yale ambayo yamezingatia sheria na ukweli wa mambo yenyewe. Kwa sababu ya mambo yanatawaliwa na sheria tu. Kwa hiyo kama hapa ni hifadhi na mipaka ya serikali, hakuna sababu ya kugombana. Mipaka ya serikali inajulikana. Yaani ugomvi ambao sisi tunautegemea utokee mwenyekiti ni ugomvi kati ya wananchi na wananchi.
Lakini ugomvi unaohusu ardhi hauwezi kutokea kati ya wananchi na serikali, kwa sababu mipaka ya serikali inajulikana, iko kwenye ramani. Ama ni hifadhi na mipaka yake, ama ni open land iko chini ya kamishna, na kamishna sio kwamba anamiliki ardhi asiyojua. Lakini kama kuna jambo linatokea, sheria ambayo inahusu sheria inayotawala serikali za vijiji, serikali za vijiji muwahusishe na wenyewe, kwa sababu kama mambo haya yanatokea, hata kama kesho mnafungua kesi, wewe ndio shahidi wenu namba moja.
Sawa kabisa.
Sisi moye.
Oye.